Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, katika kipindi maalum cha mahojiano na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke akielezea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika halmashauri hii ya Temeke, ndugu Nasibu Mbaga. Naomba nikukaribishe basi, ungana nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Eda Mmari. Karibu.
Kwanza niseme hatuna shida ya madawati kwenye primary, hatuna shida. Utakuta sehemu nyingi ukipita madawati yapo. Ni mgawanyo tu kwamba kuna shule ambazo zina madawati hayatumiki na kuna shule ambazo zina madawati yanatumika yote. Tuna shida kiasi kwenye vyumba vya madarasa kwa primary kwa baadhi ya shule, sio shule zote. Kwa baadhi ya shule tuna shida, lakini pia tuna changamoto ya wanafunzi wengi. Inawezekana pia ikifika Januari hapa tukawa tuna shida ya madawati pia vile vile, kwa sababu unafika mwezi wa tatu wangapi hatuna shida ya madawati, lakini tunapomaliza mwaka wanafunzi wanaoandikishwa unakuta ni wengi sana. Kwa mfano wanafunzi waliomaliza mwaka darasa la saba mwaka huu 18,000 ni wengi sana, wengi sana. Watakaoandikishwa ni zaidi ya 20. Kwa hiyo unategemea kwamba ni lazima kutakuwa na shida ya madawati kidogo, lakini tumejipanga. Tuna oda, tumeshatoa oda kwa ajili ya wanafunzi madawati, madarasa kwa ajili ya primary, lakini na sekondari pia. Kwa hiyo oda tumeshatoa kwa sababu mwaka jana, mwaka huu tuliona hiyo shida. Tulikuwa tuna shida ya madawati, tulipoanza mwaka tu tatizo likatokea la madawati kwa sababu ya ile uandikishaji ambao ulikuwa mkubwa, watu ni wengi. Lakini vyumba madarasa, kuna vyumba tunajenga, bado vipo tunajenga, lakini kuna shule ambazo zina wanafunzi wachache pia ambazo tunategemea pia zile shule kuzibadilisha ziwe za sekondari ili kuweza kuaccommodate wanafunzi wa form 1. Kwa mfano shule kama Serengeti, shule kama Ndalala, Kibasila na madarasa mengi ambayo hayatumiki, tunataka kuyakarabati ili tuweze kuaccommodate wanafunzi wa sekondari. Lakini kuna madarasa tunajenga sekondari, yako madarasa tunajenga saizi yako hatua za mwisho. Kuna madarasa 40 ambayo ni mapya, lakini tunakarabati kama 18. Kwa hiyo tunapambana, sio kwamba tumekaa tu. Challenge ni kubwa kwa Temeke kwa sababu wanafunzi wengi, watu wengi wanahamia Temeke. Wengi wamehamia Temeke kwa mazingira yetu jinsi yalivyo. Watu wengi wanapenda kuhamia Temeke. Na kwa hiyo tunakuwa na watu wengi. Ukienda mahali kama Mbagala, shule zilizoko Mbagala pale wanafunzi ni wengi sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo kila siku. Ni kitu swala la kila siku. Hatuwezi kusema tumemaliza wakati watu wapo, wanafunzi wapo wanatakiwa kusoma. Hatuwezi kusema tumemaliza na hatuwezi kusema msihamie kwa sababu wote ni Watanzania na wana haki ya kupata ile elimu. Kwa hiyo tunapambana, tumetenga hela za kujenga madarasa, kuendelea kujenga madarasa, lakini oda ya madawati ndio tumeshatoa, wakandarasi wanafanya hiyo kazi. Tunachokifanya sasa, tunajenga kituo cha afya pale Kijichi, kinakaribia kuisha, kiko hatua za mwisho kabisa kuisha. Na hii itasaidia kuwazuia watu wasitoke Kijichi. Mtu anaumwa kichwa anakimbilia Mbagala rangi tatu, kumbe angeweza kuhudumiwa kwenye eneo lingine. Tumejenga Charambe, imeshakamilika, imeanza kazi na inatoa huduma ya mama na mtoto pale Charambe sasa hivi inafanya kazi. Ile pia ni kusaidia ile Mbagala rangi tatu isipate shida, isizidiwe. Mwaka huu tutajenga Kingugi na Kilungule. Kilungule tutajenga zahanati pale Kilungule. Na yenyewe ni kusaidia pia watu waweze kuhudumiwa kule. Hizi hospitali zetu kama Mbagala rangi tatu na yenyewe ifanye kazi kama internal referral. Hiyo kama ni internal referral kwa mazingira yetu. Lakini kwa upande huku wa Temeke tunajenga jengo la ghorofa tatu pale kituo cha afya, na mkataba tumesha saini kituo cha afya cha Yombo Vituka. Yote hii ni kusaidia isizidiwe hospitali ya rufaa ya Temeke. Kwa hiyo tumejipanga kufanya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma kule waliko na tuzipunguzie mzigo hizi hospitali zetu. Kwa hiyo tuna safari tutajenga Kingugi, tutajenga yani Kilungule, tutajenga zahanati, lakini pia Sandali tutaanza ujenzi wa za Sandali pale zahanati. Tunajenga hiyo jengo la ghorofa tatu pale kituo cha afya hapo Yombo Vituka. Tumeshanunua mashine za x-ray, tumeshanunua tayari, zimeshafika kwa ajili ya kituo cha afya pale. Kwa hiyo tumejipanga na hiyo ni kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma kwa jirani zaidi, lakini pia wale ambao wanastahili kwenda kule na wenyewe wanapata huduma. Lakini tumeweka utaratibu ambao tutaufanya siku za karibuni. Mbagala kule kuna watu wengi ambao wanahudumiwa na hospitali yetu. Na Temeke referral tuna watu wa specialist wengi. Kwa hiyo kuna utaratibu tunafanya wale kuwe na siku ambazo ma specialist wote na baadhi ya madaktari watakwenda kutoa huduma Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo pale watakuwa wanaangalia wote wako pale kwamba huyu anastahili kufanyiwa operation, anaambiwa wewe utakuja siku fulani Temeke Utafika chumba namba fulani, shughuli yako itafanyika. Kuweze kusaidia kupunguza zile vurugu pale. Sio tunakaa tusubiri mpaka watu wengine waje sio kutoka wapi. Kwa hiyo tumeshajipanga sisi hata kabla ya hawa China hawajafika, sisi tulikuwa tumeshajipanga kwamba tutakuwa na utaratibu kwamba muda fulani, siku fulani hivi tutawatangazia wananchi wenye matatizo wote, madaktari bingwa wote watakuwa pale Rangi Tatu, madaktari bingwa wote wa Temeke. Tunapanga kuomba na Kilwa Road, tutaomba kama wataweza kutusaidia polisi ufundi pale, kama wataweza kutusaidia siku hiyo, na wenyewe madaktari bingwa na wenyewe wapo pale kwa ajili ya kusaidia kutoa huduma kwa wananchi wa upande wa jimbo la Mbagala ambao kuna watu wengi sana, ambao kule tunahudumia pia watu kutoka Mkuranga, kutoka Ilala, kutoka Kigamboni. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana wale ambao watahitaji kufanya upasuaji wataelekezwa kuja Temeke, au wale ambao wanatakiwa kwenda Muhimbili wataelekezwa pale pale kwenda Muhimbili. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia kutoa huduma kwa watu kwa urahisi. Na litakuwa ni zoezi ambalo ni endelevu, sio la mara moja. Tutakuwa ni mara kwa mara tutakuwa tunafanya ili kuweza kuwapunguzia watu gharama zile za kwenda kufuata huku na huku. Ya, tena niseme kwamba kwa bajeti ya mwaka 17 18 tunakwenda vizuri sana katika ukusanyaji, na pengine kuliko, sio pengine kuliko mwaka jana. Mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa tumekusanya bilioni 9 kipindi kama hiki. Lakini kipindi kama hiki kwa mwaka tumeshakusanya bilioni 11. Unaona tunakwenda vizuri na tunaamini tunapokwenda hivi inawezekana tukifika mwisho wa mwezi huu tunaweza tukafikia zaidi ya 50%, ambapo tulikuwa tumeshazidi, tume break even, tumezidi, tumepita hata zaidi ya nusu. Kwa hiyo kwa bajeti yetu tunakwenda vizuri kwenye makusanyo. Sema tuna vitu vingi vya kufanya, na mnajua kwamba sisi tuna mkopo wa CRDB ambao kila kota tunalipa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya hizi shughuli za miradi ya miundombinu. Lakini tunakwenda vizuri, tunajitahidi kukusanya. Kama nilivyosema mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa tumekusanya bilioni 9 tu, 9.1. Safari hii kipindi kama hiki tuna 11 bilioni 11.9, karibu bilioni 12. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tunakwenda vizuri. Tumesha mpaka Novemba tulikuwa tumeshafikia 39%. Kwa hiyo utaona tuna kidogo imebaki, na kwa kota hii ambayo tunahitaji kufanya operation kubwa ya mapato, tunaamini kwamba tutakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa utaratibu tunaokwenda nao, tuna hakika kwamba tutakuwa tumetimiza miradi yetu ambayo tumeipanga kwa kutumia pesa zetu za ndani. Kwa sababu mpaka mwezi wa 10 tulikuwa tumekusanya bilioni 8 point. Tulikuwa tumepeleka kwenye maendeleo bilioni 4 point. Bilioni 5 point tulikuwa tumepeleka kwenye maendeleo. Kutoka 8 tukusanya bilioni 8 tulikuwa tumepeleka kwenye maendeleo bilioni 5 point. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tunakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo. Kwa utaratibu tunaokwenda nao, la msingi ni kusimamia tu vizuri ile miradi ili iweze kuwa na ufanisi mkubwa zaidi na matokeo ambayo tunatarajia. Lakini kwa mambo ya budget tunakwenda vizuri kwenye kukusanya. Niseme tu kwamba tulikotoka kwa Temeke, na bahati nzuri mimi Temeke nimekaa hapa sana tu. Tulikotoka Temeke na tulipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hata nyinyi mnajua kwamba Temeke ya miaka 10 iliyopita ni tofauti na Temeke ya sasa hivi. Lakini tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Na nasema hivyo nikiwa na maana kwamba nimezungumzia miradi ambayo ya miundombinu ya barabara ambayo tunajenga katika sehemu mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Temeke. Tutakuwa na barabara za mitaani ambazo tunajenga sasa hivi ambazo zitakuwa na lami barabarani huko, tutakuwa na taa za barabarani. Kwa hiyo niwaambie tu watu kwamba Temeke tunaokwenda nao sasa hivi ni Temeke ambayo ni tofauti, ni Temeke ambayo kila mtu atapenda kuishi, ni Temeke ambayo itakuwa na matumaini, ni Temeke ambayo itakuwa sio ya giza tena. Mitaani huko kutakuwa na taa zinawaka kwa sababu ya barabara ni nzuri, tunaweza tutaweka barabara za lami afu tutaweka taa za barabarani. Kwa hiyo niwaambie tu watu washerehekee, na mimi niseme tu kwamba kwa sababu Temeke nimekaa, naijua Temeke vizuri. Kwa naiona kwamba nina wajibu wa kuendelea kukaa Temeke hata kwa kuishi, kwa sababu naona Temeke niliyokuwa naijua miaka hiyo nasoma ni tofauti na Temeke ya sasa hivi ambayo nimekuja nikute nikishakuwa mtu mzima. Ni kitu viwili tofauti kabisa. Nadhani miaka 5 tu ijayo Temeke itakuwa tofauti zaidi kwa jinsi ambavyo tumejipanga na jinsi tunavyofanya kazi, na kwa sababu sio vitu vya historia, ni kwamba wakandarasi wako site wanafanya kazi. Kwa hiyo niambie watu Temeke tunakoelekea ni Temeke tofauti. Miaka 56 ya uhuru unaweza ukaizungumza kwamba serikali iko kazini na inafanya kazi, tofauti na miaka mingine iliyopita. Sasa hizi vitu vinaonekana ni tofauti kabisa.
Ndugu mtazamaji, umemsikia vizuri sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke akielezea kwa kina katika sekta ya afya na elimu. Hakika Temeke ni ya tofauti. Basi nikuage kwa niaba ya crew nzima waliokuandalia kipindi hiki, mimi ni mtangazaji wako Eda Mari. Karibu kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vingine kama hivi, na tufuatilie katika televisheni yetu ya YouTube channel TMC TV. Kwa heri.